Kwa kweli mimi napenda kuungana na wana Ilemela. Manguzo baba, mimi mara ya kwanza kukuona katika harakati zote sikuwepo, hata mkutano wa juzi sikuwepo. Mara yangu ya kwanza kukuona nilikuwa nasikia jina. Kwa hiyo niwaombe wananchi, wana CCM wote mlioko hapa, ikiwa mmejitoa kwa moyo kumshika mkono huyu kijana, nasikia mazuri yake mnayazungumza na mmeyaona. Ninaomba ndani ya yule aliyesema msemo wa kusema wapo wenye roho za kisokoro kwinyo zikome kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mumuunge huyu kijana mkono. Na mna tabia ya kuona viongozi wanaochaguliwa wenye utendaji wa kazi, mnawavunja mioyo, mnawaacha, mnachagua wababaishaji. Baba, dua za Mungu na zikusikie. Ninavunja kila aina ya midomo inayoenda kinyume na utumishi wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukuu na uweza ukufunike, mianga ikumulikie, nyota za asubuhi ziwe na wewe. Asante, ninashukuru na ninaamini utapasua. Mimi ni mama, najua uchungu wa mwana. Tutasimama wana Kawekamo, wana Ilemela, kwa jina la Yesu. Namaliza wa Nazareti aliye hai. Mbarikiwe sana.
CCM oye! Naona na mapambio yanakuja.
Mheshimiwa Mneki, sisi wana Mwanza na sasa wana Ilemela tunakupongeza sana kwa kuona kwamba mkoa wetu wa Mwanza una uhitaji na umekuja kutushika mkono. Endelea kuwa na moyo huo. Pia tunaomba pia Ilemela, sisi kama wana UWT tuna nyumba yetu tunajenga ya UWT wilaya, tunaomba uje utushike mkono, tumefikia kwenye finishing. Kwa kweli tunaomba mneki wetu wa taifa uje utuone wana Ilemela ili tuendelee kukushika mkono na tutakupigania, tutakuunga mkono mpaka hapo baadaye. Wana Ilemela oye! Wanawake oye! Karibu sana mkoa wa Mwanza mneki.
Mheshimiwa Mneki namba 1 taifa Qwihaya aka Manguzo, kwanza nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutuangalia watu wa Ilemela na Nyamagana. Lakini pamoja na hilo tunakushukuru sana sana, kila unapoahidi jambo unakuwa mwepesi wa kutimiza. Huo ndio wana CCM. CCM oye! Karibu Ilemela, karibu Kiseke. Lakini sikuachi tupu, maana unapatikana kwa shida, na mimi nina shida ya fotokopi ya mashine. Nina shule mbili za sekondari, Mheshimiwa Mneki, niko chini ya miguu yako mzee, nisaidie unipatie fotokopi ya mashine mbili ziwasaidie wanafunzi wa sekondari ya Angeli, iwasaidie wanafunzi wa Kisenga Secondary School ambayo shule hiyo ni ya kimfano. Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi milioni 584 tukajenga shule hiyo. Kuna baadhi ya vitendea kazi mpaka sasa hivi vina mapungufu. Kwa hiyo kupitia wewe Mneki ambaye unaguswa na jambo la maendeleo, tunaamini utasema jambo juu ya hizo fotokopi ya mashine mbili. Baada ya kuyasema hayo, CCM oye!
Wana Ilemela na Nyamagana oye! Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Leonard Mahenda Qwihaya, ila kwa jina mlilonipa nyie naitwa Manguzo. Watu wanasema katika sehemu walipo watu wengi na Mungu yupo. Naamini jina la Leonard nilipewa na baba na mama, lakini jina la Manguzo nimepewa na nyinyi. Kwa hiyo naamini hilo ni jina la utukufu. CCM oye! Mama Samia oye! Watu wanasema ahadi ni nini? Ni deni. Wakati ninakuja hapa, ili jengo lilikuwa chini na lilikuwa inajengwa ni makazi ya katibu, lakini nikaona hili ni eneo la Kapiri Point. Nikasema hapana, hapa hatuwezi tukaweka makazi, kwani tusiweke jengo la biashara? Nafikiri nashukuru kwa uongozi Kwa kupitisha hayo maoni yangu ambayo nilitoa ushauri. Kwanza ninashukuru sana kuwa nyinyi mna imani na mimi, kama nimeweza kusema wakati jengo msingi umeshachimbwa na kitu kikabadilishwa, yaani unasema gia angani, kubadilisha gia angani, basi naamini mmenitia nguvu sana. Na mimi nataka niwahakikishie sita sita kutoa ushauri wowote kwenu, mawazo yoyote kwenu, au chochote nilicho nacho kwenu, kwa sababu nyinyi ni baba zangu, nyinyi ni wadogo zangu, nyinyi ni kaka zangu. Kwa hiyo naamini tuko pamoja. Na bahati nzuri sisi wana Ilemela, wana Mwanza, tuna msemo mmoja tunasema, Ilemela ni yetu, Nyamagana ni yetu, Mwanza ni yetu, na watakaoijenga sio watakaotoka mbali, ni sisi wenyewe.
Tushirikiane kuijenga. Tushirikiane kuijenga. Tushirikiane kuijenga. Ndio.
Sasa wakati ninakuja mara ya kwanza, kwa sababu kulikuwa kuna jengo lilikuwa ni nyumba ya kawaida ya chini, nikasema tutapiga msauzi juu, mabati ya vigae. Lakini baada ya kupata wataalamu wakasema hapa tumeshajenga, tukisema tuweke magorofa mengi kwenda juu itasumbua, hatutaweza. Kwa hiyo tutaweka hii gorofa moja ambayo walivyopima wataalamu wakasema haitaleta madhara. Na mjengo tuliojenga hapa ni mabati yanafichwa. Kwa kuwa mabati yanafichwa, mara ya kwanza nilileta pamoja na mabati, na nafikiri niliyagawa kwa kata zote. Nafikiri kila kata walipata yale mabati ya msao.
Ya Msauzi.
Hapana, mabati yalikuwa kama haya, nikitegemea kuwa tungejenga mabati ya kuonekana, lakini baada ya kuwa wataalamu wamesema tunaweka mabati ya mficho, tumerudisha mabati kama yale niliyoyagawa kwa kata zote.
Amisha
Kwa hiyo wamesema wataezeka. Kwa hiyo tumeleta hapa, na ahadi yangu ni nafikiri kila mtu mnajua tumetoa simenti za kutosha hapa nyingi sana. Tumetoa mbao zote mnazoziona za kupaua na bandering, na sasa hivi nimeahidi kuwa nitaezeka. Leo hii nimekuja kukabidhi haya mabati. Kwa hiyo ninaposema nakwenda na Mwanza, kwa maana ya Nyamagana na Ilemela, pote mimi ni kwangu. Hata katika uwekezaji pote nina sehemu, nina miji sehemu zote. Kwa hiyo kesho simenti tunaanza kupeleka Nyamagana. Nyamagana, wa Nyamagana, nashukuru mnafurahi kwa sababu Ilemela kuna mikingamo kidogo. Wamalize mikingamo, wakishamaliza mimi nitaleta kule ni nyumbani. Tukija katika swala la hawa walioomba, ningekuwa sina damu ya Ilemela ningesema siwezi nikatoa, lakini kwa sababu nina uchungu na maslahi ya Ilemela, nataka niwaambie madiwani ambao mmeomba, nafikiri mmekuwa ni wamoja, lakini sina sababu ya kubagua. Mimi naamini nyinyi ni wawakilishi tu, mmejigawa, wengine wako misibani, wengine wako hapa.
Sawa sawa.
Ninachosema nitatoa kata zote 19. Kompyuta kwa kila diwani nitatoa 2 na photocopy 2 kwa kila diwani wa kata.
Asante sana.
Anyway, na viti maalum watajua sehemu watakazozipeleka.
Potelea mbali.
Shauri yao. Nisikilizeni. Ili ombi lililetwa na naibu meya, na sasa hivi nimepokea maombi kwa madiwani. Unajua vyeo tunaenda hata jeshini tunaenda kwa renki.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo tunaenda kama na renki. Naamini kauli ya naibu meya ilikuwa ni ya uwakilishi mkubwa Sasa nyinyi nataka niwaambie kitu kimoja, kwa sababu kule kuna mikingamo, anzeni kuandika nyinyi barua.
Sana.
Mimi kuandika barua siwezi. Kwa hiyo mtengeneze mkakati, kwa sababu huu mkakati tumeuanza tangu mwaka jana, hatujaukamilisha. Tumepata dokumenti zote, lakini tumepigwa mkangano, mchangamoto katikati hapa, na leo tunaongea ni mwezi wa 6, hatujakamilisha. Sasa hivi ninakwenda kumalizia Nyamagana, Siwezi nikakaa muda mrefu, lazima tutafute watu kama wanaomba, na ukikaa wote mnakaa mnalia, hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake. Mimi namalizia Nyamagana, ninaondoka. Mikingamo ikisha nawaletea na nyinyi simenti. Lakini ninachotaka kuahidi, kama mambo yenu mtayapanga vizuri, mkaleta hayo maombi yenu na vibali ambavyo vimekubaliwa kutoka ofisi ya katibu wenu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, mimi niko tayari kuwapa Januari. Mimi utoaji sijaanza leo. Sasa hivi dunia ni kijiji. Wewe chukua YouTube, ingia kwenye YouTube, ingia, angalia tu, andika Qwihaya ya Q inayotangulia na Q, andika Qwihaya, angalia, itakupa tangu mwaka 2010 na kitu, tena sio huku 2010 na kitu, utayakuta kazi za Qwihaya zimo, zinaishi, ziko juu ya ardhi ya anga huko, ukibonyeza tu unazipata. Mimi sio kuwa nimeanza leo, mimi ni kawaida, ninapotoa mimi nafurahi na naamini ninapata baraka. Kwa hiyo mimi ninachowaomba kwa mapenzi mema kabisa, ndugu zangu, tufuateni mchakato, kwa sababu sisi kama viongozi tunatakiwa tuwe mfano. Kama kuna taratibu zinatakiwa zifuate, tuziruhusu zitendeke. Kuna sehemu nyingine wanachukulia tu, wanaona hii ni kawaida. Inawezekana yule anayezuia kuwa bwana msilete, mnamuona hapo ni katibu. Katibu kazi yake ni kuongea na kuandika na kusema. Inawezekana sio yeye, labda kuna mashinikizo kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ili kumrahisishia, tufuate utaratibu. Kwa hiyo mimi nawaambia fuateni utaratibu. Mwezi wa kwanza nitawapa kompyuta 2 na photocopy 2 kila diwani.